Peponi.
Mtazamaji, tukisonga mbele, wito wa kuungana kwa upinzani kwa lengo la kumng'atua Rais William Ruto ulisheheni katika hafla moja ya mazishi kaunti ya Siaya, huku viongozi magavana James Orengo na Wavinya Ndeti wakisisitiza kuwa Ruto amepoteza umaarufu kabisa.
Wawili hao, mtazamaji, ambao pia walikuwa na mwanasiasa na mfanyabiashara Jimmy Wanjigi, hata wakitaja kwamba uamuzi wa mahakama hapo jana kwamba Azimio ndio walio wengi katika bunge la kitaifa na wala sio Kenya Kwanza ni ishara kamili kwamba miti yote ya Ruto yateleza.
If you are now the majority in parliament, see, they showed us ya kwamba you can impeach a deputy, he does not have to finish the full term. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Hao wakisema wako majority, let me even tell you, hata those MPs of Mount Kenya ambao wamebaki na yeye, unajua they cannot go home. They are finished in Mount Kenya. They will join you to impeach this man to get new life for their siasa. Mmeshika hivyo? Mmeshika hivyo? Ama mnataka ngojea another 5 years? Uchungu haijaingia vizuri? No, maybe you want to feel more pain. Unajua they say people are masochists. They want to feel pain kila saa. You want to feel pain? Haya, mimi nauliza hivi. If they do not impeach him by March, hawa wamelala.
Made the High Court made a very important ruling saying that Kenya Kwanza is not the majority party. The majority party in parliament is Azimio. What are we going to do about it? Are we going to again sit on the table and make a deal? What the court said, the High Court said yesterday, is a confirmation that the election results that were announced in the last elections were not correct. That is the confirmation. Because Raila's party and coalition could not have got the majority of seats, the majority of governors, the majority of senators, and lose the presidential election. And now we are talking about the elections. We are talking about the elections. Even if you look at the situation we are in Kenya, we should try and fix Kenya first.